Kuwapa watu magonjwa, kutoa watu mimba, watu wasipate pesa.
Pole. Jikaze mke wangu, jikaze. Jikaze, jikaze.
Naumia sana mume wangu.
Pole, najua mke wangu, pole.
Tumbo linauma.
Pole. Pole mke wangu.
Tumbo, tumbo, tumbo.
Pole. Pole mke wangu, pole. Jikaze. Jikaze, jikaze, jikaze mke wangu. Jikaze, jikaze, jikaze. Jikaze mke wangu. Jikaze, pole. Pole mke wangu, pole. Pole mke wangu. Pole mke wangu. Pole. Pole mke wangu. Ngoja nikupeleke hospitalini basi. Kwa msamaria hapo. Mke wangu.
Mimba yangu. Mimba yangu tena. Mimba sita Mungu.
Pole mke wangu, unapona.
Mimi, kwa nini mimi?
Unapona mke wangu.
Nimekuwa kubeba mimba zinatoka tu. Kwa nini mimi?
Unapona.
Kanionyesha nini jamani?
Pole, ngoja nikupeleke zahanati. Ukapate huduma huko. Tafuta pikipiki, utapanda pikipiki mbele huko. Ngoja tupite kwa mzee Selemani hapo kuna pikipiki.
Karibu Malkia mtukufu.
Ujio wangu nimekuja hapa kuwapongeza kwa kazi mlioifanya, kuwapa watu magonjwa, kutoa watu mimba, watu wasipate pesa.
Asante Malkia, tunashukuru sana, kwani bila wewe sisi tusingefanikisha.
Nimefurahi. Kila mmoja mmoja nitampatia zawadi.
Bebe wangu.
Hiki nini? Nakuuliza ni kitu gani hiki? Sio ilizi?
Ndio mume wangu, hiyo ilizi.
Inafanya nini kitandani kwangu? Chini ya godoro, tena upande unaolala mimi. Eh? Binti zangu, nimekuwa sikuelewi siku za hivi karibuni. Usiku nikilala naota ndoto za ajabu. Nastuka kitandani haupo. Eh? Unakuwa mshirikina?
Mume wangu, unadiriki kuniambia mimi mshirikina?
Ndio. Wewe ni mchawi.
Mimi mchawi?
Ndio. Na kama sio mchawi, kitu gani? Pipi?
Sasa nisikilize. Hiki ulichokiona humu ndani, naomba kibaki humu humu. Wale wako nikisikie nje. Umenielewa?
Ndio. Ndio mke wangu.
Fuatilia nafuatilia tu katika mambo yetu. Chao chao.
Ile kazi tuliyomwagiza jini mtu ameifanya ipaswavyo. Ile kazi ya kutoa mimba za kina mama, kutoa vizazi vya kina mama na watoto wachanga. Hivi sasa na ukabidhi mtoto huyu mchanga kama ni kafara. Naomba umpokee mtoto huyu. E Malkia, pokea mtoto huyu.
Asante sana Gonga Chini Mti Mkavu kwa hii kafara ya mtoto mchanga. Hivyo ninakuahidi kukupa nguvu huko ukiwa duniani.
Mtukufu Malkia, nafurahi sana kusikia hivyo, kwani nitautawala mji mzima huu na mimi ndo nakuwa Mungu mtu katika huu mji. Uishi milele, e Malkia.
Asante sana Gonga Chini Mti Mkavu.
Mke wangu, nimefikaje hapa?
Unashangaa nini? Hivi mume wangu, nilikwambia nini au umefanya nini? Yaani kijijini hapa kote umewambia watu kwa mimi mchawi. Sasa huo mdomo wako.
Mke wangu, naomba samahani. Naomba unisamehe mke wangu. Nisamehe. Mke wangu nisamehe.
Mke wangu,
Ndiyo.
tutafakari neno hili kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 14 huu mstari wa kwanza. Nasema hivi: mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu, wameharibu matendo yao na kufanya chukizo, hakuna atendaye mema.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu anayesema hakuna Mungu, huyu ni mpumbavu.
Ni mpumbavu ni kweli. Kwa sababu unasemaje hakuna Mungu? Ni mambo mengi yanayoashiria kwamba Mungu unajianza mwenyewe.
Ndio.
Mungu amekupa pumzi ambao ndio uzima wenyewe.
Ndio.
Watu wanazaliwa, watu wanakufa.
Sawa sawa.
Lazima ujue kwamba uweza wa Mungu upo na Mungu yupo.
Hakika.
Lakini ukiona mara nyingi mtu anayesema hakuna Mungu kwa miaka hii tulionayo, zaidi sana ni wale mafilimasoni, roho ya mpinga Kristo ambayo inapinga kabisa kwamba Mungu hayupo.
Ndio. Pinga Kristo. Kabisa. Pia ukiangalia jinsi Mungu alivyotuumba, ameumba mimea, ameumba wanyama, ndege.
Amina. Ndio.
Kwa hiyo huu wote ni mpango wa Mungu. Kwa hiyo mtu anayesema hakuna Mungu ni mpumbavu.
Lakini Mungu yupo.
Hakika Mungu yupo.
Ndio maana neno likasema mpumbavu hakuna Mungu.
amesema Kweli kabisa.
Lakini Mungu yupo, mtumishi.
Sawa kabisa.
Sababu tumeumbwa na Mungu.
Sawa sawa.
Amen.
Asante Yesu. Mke wangu, Roho wa Mungu yu juu yangu. Bwana amenipaka mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao.
Amen. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu.
Ungwate, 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 Ungwate. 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 Hutofanikiwa tena na maisha yako yatakuwa ya kutangatanga tu, na zivue nyota, uteseke hapa duniani, utaabike. Fight! Squad! Tunakuvua nyota zote hapo tuko nazo unazoingia. Nataka utaabike na kuteseka katika dunia. Ulitamba sana mchana mbele za watu, ulijiona mjanja. Sasa sio kupewa nyota tu na kutaabika. Ungwate!